Yesu simama, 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 Yesu simama. Kwenye ibada hii Yesu huwatokea kwa mwanamke huyu simama, kwa baba huyu simama, hey, kwa mtoto huyu Yesu, hey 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 Yesu, kwenye huduma yangu, kwenye huduma yangu, we Baba, we Baba. Yesu simama tu, Yesu uonekane, uende pamoja nasi, ukae pamoja nasi, utimize ndoto za watoto wako, utimize makusudi yako juu ya baba huyu na mama huyu. E Baba, e Yesu, usimame, uonekane, uonekane, udhihirike katika kusanyiko hili, utembee mahali hapa Bwana. Kila mmoja anatamani akuone wewe. Hey Yesu, kila mmoja amefika mbele zako, anataka akutane na wewe. Hey Yesu, achilia nguvu zako, achilia uwepo wako Bwana, ukafunike na kufurika mahali hapa. Ni pazuri kama nini Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana Yesu. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana Yesu. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Imba ni vizuri.
Vizuri kuwa mikononi mwa Bwana.
Oh,
Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana.
oh, ni vizuri
Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana.
Yesu, ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Hebu inua mikono yako kama unaweza kumshangilia Yesu. Jesus. Hallelujah.
Oh, na lisifiwe daima. Oh, na lisifiwe daima.
Heshima na enzi
Na
na enzi yako,
enzi.
Na enzi yako. Heri, heshima na enzi yako
Sasa na milele. Heri, heshima na nguvu zako Bwana, na nguvu zako mponyaji wangu, na nguvu zako wewe tu. Heri, heshima na nguvu zako sasa na milele. Heri, heshima na utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako. Heri, heshima na nguvu zako sasa na milele. Heri, heshima,
Heri, heshima na enzi
heshima, heshima na enzi yako Yesu,
na enzi
na enzi yako Yesu. Heri, heshima,
Heri, heshima na enzi yako sasa na milele.
heshima, heshima sasa.
Yesu, haleluya, tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza Yesu. Wewe ni mwema sana Bwana.
Bwana anatupenda,
Ni mwenye nguvu.
Bwana anatujali
siku zote za maisha yetu.
Bwana Yesu Tisha
Yanatokea ulimwenguni.
yatupasa
Tumtafute Bwana, tumrudie Bwana.
tumrudie Baba,
Yeye ni mwaminifu, atatuponya,
atatuepusha, atatulinda siku zote.
atatuepusha na atatulinda siku zote za maisha yetu.
Yatupasa
Tumtafute Bwana, tumrudie Bwana.
tumrudie Baba,
Yeye ni mwaminifu, atatuponya,
atatuepusha, atatulinda siku zote.
atatuepusha na atatulinda siku zote za maisha yetu.
Bwana anasema,
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Bwana anasema,
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Yesu amesema yeye,
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
amesema Bwana.
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Tukimtafuta kwa bidii tutamuona, asema Bwana. Kwenye mambo yote atatushindia. Yeye ni Mungu mwaminifu. Tukimtafuta kwa bidii tutamuona, asema Bwana. Kwenye mambo yote atatushindia. Yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu anasema,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
yeye anasema,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
yeye yu karibu sana,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
anaweza mambo yote.
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
Mtafute Bwana ndugu,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
yeye yu karibu sana,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
katika shida zako Baba,
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
mtaishi, mtaishi nyie.
Tafuteni Bwana nanyi mtaishi.
Matendo ya Mitume. Mzee Aule, nisomee maandiko hayo kutoka Matendo ya Mitume. Ujumbe kama nilivyosema unasema usirizike na kusema nimeokoka tu peke yake ikatosha, ukaishia hapo. Kuna kitu natamani asubuhi ya leo niseme na wewe. Kwa nini nimesema hivi? Kwa nini kwamba usirizike tu? Natamani kuwe na kitu ambacho asubuhi ya leo Mungu amenipa kusema na wewe. Kutoka Matendo 19, karibu mzee.
Mstari wa
Kwanza mpaka 12.
Ndasoma Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Narudia kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Narudia kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipofika pale Efeso, anawauliza, mmejaa, mmebatizwa kwa Roho, mmejaa Roho, mmempokea Roho? Wanasema wala hatujawahi kusikia. Naomba asubuhi ya leo usikie umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Naomba usikie habari za Roho Mtakatifu, ukitamani kujaa Roho Mtakatifu. Hiki ndicho Mtume Paulo alichokuwa anafanya katika safari zake zote za Injili. Kila alipokutana na watu, anawahubiri, wakishaokoka anawaombea Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Uzuri tukijaa Roho Mtakatifu, yale yaliyokuwa yanatuongoza yanakuwa hayana mamlaka tena juu yetu. Hata kama ni mizimu ya kwenu, unapojaa Roho, ukafurika Roho, mizimu inakosa nafasi, inakosa nguvu, inakosa uwezo, inakosa mamlaka, inakosa uhalali wa kukuongoza wewe. Oh, haleluya. Jamani, haleluya. Haina uhalali. Kwa ndicho alichokuwa anafanya Paulo. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kuliko unavyofikiri. Ndio maana unajua hata huduma ya Yesu, yeye alithibitishwa na Roho Mtakatifu kuingia kazini. Sikiliza, unapotaka kufanya huduma, unapotaka kuingia kwenye huduma, thibitisha kwamba ni Roho anakuongoza. Thibitisha uende na Roho Mtakatifu. Unajua ukienda na Roho Mtakatifu hakuachi. Huyu kuna wakati, unajua wapendwa, watumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kukanyagwa, kuna wakati wa maumivu. Sasa unapokuwa uko na Roho Mtakatifu, hutakata tamaa, hutavunjika moyo. Tuko pamoja jamani, amina. Kila aliyemwamini Yesu. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu Luka 27, 24, no 24, 49. Luka 24:49, lakini pia Matendo 1:4 mpaka 5. Anawaambia msiondoke Yerusalemu, bakini Yerusalemu mpaka mmehakikishwa mmepokea ahadi. Matendo 1:4 mpaka 5. Lakini Luka 24:49. Na Roho Mtakatifu mwenyewe akamthibitisha Yesu. Ndiye aliyemthibitisha Yesu kuingia kwenye huduma. Matendo 10:38. Roho Mtakatifu ndiye aliyemthibitisha Yesu kuingia kwenye huduma, kuanza huduma. Alianza na Roho. Usifanye huduma bila Roho Mtakatifu wewe. Usifanye huduma. Huwa nawaambia na wana praise wangu hapa, usifanye huduma kwa sababu tu unajua kuimba. Hebu tafuta kujaa Roho Mtakatifu ili uongozwe na Roho Mtakatifu. Huduma yako itakuwa baraka, italeta matunda yasiyo ya kawaida, italeta utukufu mkubwa kwa Yesu aliye hai. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Usiende kuhubiri bila Roho Mtakatifu wewe. Utapigwa na wachawi wewe, utanyongwa na vibwanga wewe. Oyo, enda hubiri ukiwa na Roho. Usiombee watu kama hujajazwa Roho. Magonjwa unayoyaombea watu yatakufaa wewe. Ulikuwa una kansa, ulikuwa una kisukari, ulikuwa una TB wewe, ulikuwa una asthma. Unapoombea watu, unawekea watu mikono, Roho hujajazwa, unaombea kiuzoefu. Naweza ukashangaa magonjwa ya watu yanakufaa wewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tikise mwenzako mwambie tafuta kujaa Roho. Tamwambia tafuta kujaa Roho.
Mwambie tafuta kujaa Roho. Na huu ndio msingi wa Yesu. Huu ndio msingi wa Yesu. Marko 1:8. Ndio msingi wa Yesu. Ndio msingi wa kanisa la Yesu tangu mwanzo. Ndio msingi. Hatuna msingi. Ndio maana kwenye misingi 16 kuna msingi wa Roho Mtakatifu. Kuna msingi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa? Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Wapendwa Bwana asifiwe. Wapendwa Bwana asifiwe. Niseme kwa nini Paulo alisisitiza huu kwamba lazima watu wampokee Roho? Anawaambia Waefeso, swali lake la kwanza, mmeokoka? Najua nimeona wameokoka sawa, wanaenda kanisani sawa, wanafanya huduma sawa. Swali lake, wamejaa Roho? Mmepokea Roho Mtakatifu? Ndio swali. Hebu jiulize, umejaa Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejaa Roho Mtakatifu? Muulize mwenzako. Muulize tena. Maana leo nitawakera leo. Muulize, umejaa Roho Mtakatifu? Kama unaniangalia, jiulize mwenyewe, umejaa Roho Mtakatifu? Unafanya huduma, umejaa Roho Mtakatifu? Na ndio maana ukiumizwa tu kidogo umeshakwazwa. Ndio maana umehama na kanisa. Kwa sababu tu ya huna uvumilivu. Na uvumilivu ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana unajibu tu kwa unazungumza tu hovyo hovyo. Kwa sababu huna spirit governor ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana unaumia, unasusa chama, unasusa double double K. Tunakuona mchanga tu. Tunakuona hujajaa Roho Mtakatifu wewe. Nakuambia ndio maana unasusa CAs. Oh, kule hawana. Sikiliza, wewe ndio una matatizo makubwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Wana amani nyingi wapendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ukijaa Roho utaendelea mbele, maana unajua aliyekuita, unajua aliyekuokoa, unajua ulikotolewa na yeye. Hujatolewa na Matee, hujatolewa na nabii yule, hujatolewa na mwenyekiti, hujatolewa na mzee wa kanisa. Umeokolewa na Yesu wewe, umetakaswa na Yesu wewe, umeokolewa na Yesu wewe. Kwa hiyo wapige chini, endelea mbele makamanda wa Bwana. Haleluya. Mwambie kaeni. Mwimbaji mmoja akasema, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, utaisha karibu. Mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, utaisha karibu. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Kweli sitarudi, sitarudi. Nafikiri dunia ni nini? Dunia ni huyo rafiki yako, hivyo vipesa vyako, ni hao wapenzi wako, ni hao maisha unaoyataka, ndio dunia yenyewe. Sasa visikusumbue ukamwacha Yesu wewe, ukaacha huduma wewe, ukasusa kanisa lako wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukamsusia hata Yesu eti tusifai tena huduma, kuanzia leo uchungaji naacha, kuanzia leo kuimbaji naacha, kuanzia leo naiachia praise yao. Hamna praise ya mtu hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna, yani huduma ni ya kwako. Jamani, tuko pamoja tumishi wa Bwana. Tunapokaa na Roho Mtakatifu anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana kuna tunda la uvumilivu. Anajua kwenye ndoa kuna maumivu, kwenye familia kuna makwazo, kwenye huduma kuna misumari, lakini tukiwa pamoja na Bwana tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma, maana aliyetuita anatuambia msiogope wanangu, niko pamoja na ninyi. Rumi 5, Rumi 8:5-8 na Rumi 7:18, Rumi 7:18, Galatia 5:16. Hauna mpango wa kuishi. Wewe ndio utaishi. Mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Wewe ndio unakwenda mbinguni. Sasa ili ya kwamba uweze huo mwili kuushinda, unahitaji Roho Mtakatifu. Si sema amina. Sema amina kanisa la Bwana. Sema amina kanisa la Bwana.
Jambo la tatu, la nne, bila Roho Mtakatifu utakatishwa tamaa na walioko kwenye safari na wewe. Utakatishwa tamaa na walioko kwenye safari pamoja na wewe, ila wenyewe walishajikatia tamaa. Kwa hiyo utakatishwa tamaa tu, utavunjwa moyo tu. Hivi unanielewa mtumishi wa Mungu? Maana ndani ya kanisa mapandikizi hayakosekani. Mtu mmoja ananielewa aseme amina. Katika safari ya wana wa Israeli palikuwa na mapandikizi. Wenyewe ni kuwavunja moyo tu wasafiri. Katika safari ya kanisa hapakosekana wanaokatisha tamaa, wanaokuambia sasa usipojaa Roho utakubaliana nao. Hivi unanielewa? Na hakuna kitu hatari kwenye safari yako. Mfano kwa wanaookoka wa kwanza kwanza, wanaookoka mara ya kwanza, wakutane na kina wanaokatisha tamaa, wanawaua kabisa, wanawachinja kabisa. Wenyewe hawana mpango, yani wapo kanisani wakiwa na lengo, wenyewe wanishajikatia tamaa. Kuna kitabu kinaitwa Safari ya Msafiri. Ngapi alishakisoma Safari ya Msafiri? Tuko pamoja watumishi wa Bwana, kitabu ukisome Safari ya Msafiri, kizuri kile safari kile kitabu Safari ya Msafiri. Yaani wako watu wanaosema tunasafiri, tuko pamoja, lakini wenyewe alishajikatia tamaa. Yaani wakati unaendelea kuna safari, unakutana nao, unaambia we unaenda huko, yaani huko sisi tumefika, yaani hakufai. Twende, yaani hakufai. Nakwambia ndugu yangu hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Nigonge nisigonge. Yaani nakwambia wewe kwenye CS nimekaa, we hakufai, we achana CS. Kwenye double double K nimehudumia, lakini kule hamna kitu, we usiende. Ndio maana jikaliaga tu nyumbani. Mjinga wewe, tena una akili kabisa. Wewe ni Sanbalati kabisa. Usikatishe wenzako tamaa. Umeshindwa wewe ni wewe, umekata tamaa ni wewe. Waachie wengine. Walivyoitwa wewe sivyo alivyoitwa yeye, alivyoitwa Mapunda sivyo alivyoitwa Haule, alivyoitwa Phineas sivyo alivyoitwa Emmanuel. Tumeitwa tofauti, tumeitwa tofauti. Haleluya, kanisa la Bwana. Mwananyamala sio Muhimbili wewe, Tumbi sio Mloganzila wewe. Oh, jamani amina. Palestina sio Regency, wala Regency sio Hindu Mandal, Hindu Mandal sio Aga Khan. Kote tofauti. Uliitwa wakati gani? Kwa hiyo usikatishe wenzako tamaa. Umechoka, umechoka tu. Sasa wewe sasa nazungumza na msafiri mwenzangu. Kama bila roho utakutana nao njiani, watakuvunja moyo. Nazungumza na msafiri mwenzangu wa safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni. Usipokuwa jaa roho, utakutana nao, utarudi nyuma. Ulikuwa unatumika, ulikuwa unatoa, ulikuwa unapenda ibada, leo zimekwama. Nini? Umekutana na kina Sanbalati, umekutana na kina Tobia, umekutana na kina na wakatisha tamaa. Hawakosekani. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Nazungumza na mtu mmoja hapa. JCC, Yesu anarudi. Narudia kanisa la Bwana, Yesu anarudi. Hayuko mbali. Hawa wanaokatisha tamaa hawatakuwa karibu na wewe siku ile, hawatajibu na wewe siku ile. Umeamua kuokoka, simama na Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu anayekwambia mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Wewe unaacha huduma, unaacha wokovu. Kwa unahitaji. Ndio maana Paulo safari zake zote za kimisheni, kila alipoenda alikujaza watu kujaa Roho Mtakatifu. Watu kujaa Roho Mtakatifu. Kuna mmoja anauliza, pastor, hasa na waza wamejaza, naambia wengine wamejazwa kwenye viwiko, bado mdomo upo, bado shingo zipo, bado mikono ya kupiga ipo. Hivi unanielewa? Ila miguu ndio iko kwenye nini? Kwenye maji. Ila maji hawezi kuwa control. Ila wanaojaa na kufurika ndio maji yanawa control, yanawapeleka popote. Roho Mtakatifu anapotujaa tukafurika, anatupeleka popote, anatufanya chochote, anatuuliza chochote, anatufanya chochote.
Huyo ni Roho Mtakatifu. Ruhusu ajae ndani yako, ruhusu ajae kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni katika mji wa Korinto, Apolo alipokuwa pale. Akafika Efeso, akakutana na wanafunzi au baadhi ya wanafunzi. Unajua washirika wa Yesu au washirika ndani ya kanisa mwanzoni walijulikana kwa majina tofauti tofauti kama watu wa njia ile, lakini pia wanafunzi, ila baadaye ndipo akajulikana kwa jina la Wakristo. Lakini jina la wanafunzi liliendelea sana kuliko jina la njia ile, kwa sababu wale wote ambao walimwamini Yesu Kristo wakatembea kwenye mafundisho yake, wakatembea kwenye imani yake, walitulia chini yake, walijifunza kile ambacho yeye Yesu Kristo alikianzisha na alikifundisha na alikiishi, na akaagiza ya kwamba wote ambao watanifuata lazima waishi, watembee, wafanye haya ambayo nimeyafanya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na ndio maana akasema huyu Roho Mtakatifu, yeye ambaye atamtuma aje kwetu, huyu ambaye atakuja baada ya yeye kuondoka. Naomba unisikilize vizuri. Baada ya yeye kuondoka maana yake ni nini? Baada ya kumaliza, maana Yesu tunakiri ni Mungu. Na moja ya imani, naomba baadaye, nafikiri tukipata muda, our praise team watatuimbia moja ya misingi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, au msingi wa Wapentekoste wengi. Moja ni kwamba tunaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Hilo halina mashaka. Wala sio kwamba sisi ndio tumemuita hivyo Yesu. Maana kuna watu wanafikiri ya kwamba sisi wa Kristo ndio tumemuita Yesu kuwa Mungu. Hapana. Yeye mwenyewe alijiita hivyo kwa kuwa ndivyo alivyokuwa, na kazi zake zenyewe zilithibitisha ya kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Kuishi kwake kulithibitisha hilo ya kwamba yeye ni Mungu. Kazi zake alizofanya zikamthibitisha ya kwamba yeye ni Mungu, kwa kuwa yeye yote aliyoyafanya Yesu, maisha yake aliyoyaishi Yesu, hakuna mwingine aliyeyaishi, hakuna aliyeyafanya. Haleluya, haleluya! Kwanza mwanzo kwake, kuzaliwa kwake, kufa kwake, mpaka kuondoka kwake, hakuna mwingine anayefanana na Yesu. Ndio maana tunasema hakuna wa kufanana na nani? Na Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa moja ya imani ambayo tunajua msingi wa imani yetu wa Assemblies, Yesu ni Mungu. Kwa anasema Yesu yaani Mungu alivaa ule mwili wa kibinadamu kwa ajili ya kazi moja tu ya kumkomboa mwanadamu au ya kufa Kalvari. Asingekufa akiwa na ule mwili wake wa kiungu. Maana kwanza angekuja akiwa na ule uungu wake, ule utukufu wake, hakuna ambaye angeweza kukaa kuzungumza na Yesu. Hakuna. Kumbukeni wakati alipomchukua Petro, Yohana na Yakobo akapanda nao juu ya mlima. Alipofika pale mlimani, tunaita mlima wa ugeuko, Yesu akageuka, akavaa tu kale akavua sehemu kadogo, ile sehemu ya ubinadamu, lile vazi la ubinadamu akalivua kidogo sana. Kilichotokea pale, ule utukufu ulioshuka mahali pale haukuwa wa kawaida. Akaonekana Musa, akaonekana na Elia. Matokeo yake iliyotokea pale, tunamwona Petro alionekana kwamba yuko vizuri, yuko strong kuliko kina Mathayo, kuliko kina Yohana.
Akaanguka, akazimia, na alipozinduka akaamka, akasema tujenge vibanda vitatu hapa, moja cha Elia, moja cha Musa na moja cha kwako Yesu. Petro akiwa kwenye mawenge mawenge ya kuzimia na kujua kinachoendelea, anapozinduka anamkuta Yesu kasimama peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniitikie, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kwa nini anapozinduka Petro anamkuta kasimama Yesu peke yake? Inachoonekana ni kama Petro anataka kumlinganisha Yesu na Musa, kumlinganisha Yesu na Elia. Kumbe Yesu halinganishwi na yeyote, halinganishwi na nabii wala mtume wala mchungaji yeyote. Yesu anabakia kuwa Yehova Rafa, anabakia Jehova Nisi, anabakia Jehova Shama, anabakia kuwa Mungu pekee asiyefananishwa wala kulinganishwa. Maana yake anataka kumfundisha Petro ya kwamba huwezi kumkompea Yesu na Elia wala na Elisha na Musa. Tuko pamoja, watumishi wa Mungu. Anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu, ni Yesu peke yake. Narudia, ni Yesu peke yake. Narudia, kanisa la Bwana, ni Yesu peke yake. Hata kama hutaki, anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu, na huyo ni Yesu peke yake. Narudia tena, kanisa la Bwana, anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu, na sio mwingine, sio paroko, sio mchungaji, sio aposto, sio nabii, ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Haleluya. Narudia tena, haleluya. Kwa akalipomaliza kwa baadaye, kwa anaposema nitamtuma Roho Mtakatifu atakuja, maana yake ni yeye anakwenda kurudi kwenye hali yake ya roho. Jambo lingine, si la tano, si la zitajua mwenyewe, utaona kukata tamaa na kuchoka. Utachoka. Wakorintho wa pili 4:8. Utachoka. Utachoka. Jambo lingine, kamwe, jambo la sita si la saba, kamwe hutaiona furaha ya Yesu na wokovu wake. Hutaiona wakati wenzako tuna enjoy. Hey, haleluya. Wakati wenzako tunaimba tulimugati mwa Yesu, tukwinoma tukwinoma, tulimugati mwa Yesu, tukwinoma tukwinoma. Wewe unajiuliza hao watu hii raha wanaitoa wapi? Raha ya Wahehe haipatikani kwenye Wanzuki, haipatikani kwenye Chimpumo, haipatikani kwenye, inapatikana kwa Yesu. Ndio maana dada ili baba limama la Kihehe lilipojaa Roho Mtakatifu likaona kumbe kunywa Wanzuki, kumbe kunywa buza, kumbe ni mateso matupu, kumbe kujaa kwa Yesu, kumbe kukaa kwa Yesu na kujaa Roho kuna raha namna hii. Hakuna mangeu yasiyo na maana, hakuna kulalama kwenye makorongo. Akaibuka akasema tulimugati mwa Yesu, tukuinoma tukuinoma. Waliojaa Roho sio ugali unaowapa kuinoma, sio pilau, sio soda, sio kuko inaowapa kujinoma, ni mafuta ya Roho. Haleluya. Yes. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Nimekutana, unakula uji, unakunywa uji, hakuna sukari, hakuna maziwa, umechoka na chumvi, umechoka na chumvi, unaweka malimao. Kwa hiyo kutoka mlimao unaenda chumvi, na bado unakuta jamaa linaimba Yesu, Bwana Yesu ni mzuri. Kuna mmoja anaimba Bwana Yesu mzuri ni rafiki yangu, Bwana Yesu mzuri ni rafiki mwema, Bwana Yesu mzuri ni rafiki mwema, Bwana Yesu mzuri ni rafiki mwema. Hapo ameachwa na mume, hapo ameachwa na mke, hapo ndugu amemsusa, Lakini amekaa mwenyewe, machozi anayotoa si ya majuto, ni ya kumfurahia Yesu. Bado neema inabubujika ndani yake kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba mimi nimezichukua mwilini mwangu chapa za Kristo, mtu asinibabaishe, mtu asinisumbue, nimezibeba chapa za nani? Chapa za Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Unaweza kuwa dume kama Paulo, useme pamoja na shida na taabu hizi, bado Yesu ni rafiki yangu, bado sitamwacha Yesu, bado nitamng'ang'ania. Haleluya. Leo ukiimba hizi pambio, mama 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 mpenzi, utasema na waimbaji wa kizazi kipya, uninyang'anye vyote uniachie Yesu, uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Oh Baba chukua vyote uniachie. Ukiimba hizi pambio unaambiwa umepitwa na wakati. Sisi tunamtaka Yesu na vyote. Sasa ukiona hiyo vyote vinamuondoa Yesu, unamwambia chukua na hivyo vyote. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna kizazi kipya kimekuja na nyimbo za ajabu ajabu, jipya jipya hizi. Hawataki mateso, hawataki wokovu wa shida, wataka wokovu wa mswano mswano tu. Yaani mswano mswano mswano, hakuna cha, yani wenyewe ndio nautaka. Kwa hiyo ukiimba pambio za magumu magumu ndio ya wapendwa, sikiliza kanisa la Bwana. Tunamtaka Yesu na nguvu zake ashuke tena, awatumie vijana, awatumie wanawake, awatumie wanaume. Tumuone tena Yesu ndani ya kanisa la Bwana akiponya magonjwa, akifanya miujiza, akifanya maajabu. Na huyo Yesu ambaye anakuletea habari zake hajakoma, bado anaendelea. Haleluya! Maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yeye Roho Mtakatifu, uhai wa kiroho, uhai wa mwili wako, uhai wa baraka zako, uhai wa huduma zako, uhai hata wa uzao wako, kila kitu. Yaani yeye ni uhai, haruhusu chochote kwenye maisha yako kife kama ukimruhusu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ya Roho, simama. Praise John. Kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, oh,
Nafsi yangu yakutamani,
roho yangu, oh, yaona kiu,
roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto.
kama ayala atamanivyo maji ya mto, oh Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Oh Yesu, shusha mikono yako tu, shusha tu mikono yako. Ukisikia kunena wewe nena. Ukisikia kumwabudu Bwana mwabudu. Sikia kupiga magoti piga magoti. Ukisikia chochote wewe fanya. Dakika hizi tulizo nazo ni za Roho Mtakatifu kufanya operation. Hey! Oh, oh, hallelujah. Oh Baba, oh, hapana rafiki kama Yesu.